Rahisi. Mimi nasema tu wanasiasa wanaporopoka tu hapa na pale, lakini sio rahisi. Mtu ajitokeze aende kufanya kazi kwa wananchi. Sasa leo maneno mengi zaidi SK amesema. Sitaki kuongeza mambo SK amesema. Siku hizi naona huyu kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na Kalonzo. Wewe hivyo ndio nimetoka bwana. Poa. Poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Unajua hii demokrasia tumejenga katika taifa letu, tumetoka naye mbali. Zamani ilikuwa ukisema tu ngwe ndani, ngwe ndani, kati ile ambaye simba alikuwa na meno na makucha. Hiyo simba tuling'oa meno, hata makucha tukakata. Sasa hivi tuko na simba kibogoyo. Okay. Haikuwa rahisi. Wakati ile ilikuwa kama umeonekana tu wewe ni mtu ambaye atafuati nyayo, unashikwa tu na mtu anaenda kuweka sahihi, waziri wa mambo ya usalama. Hiyo inatosha kuweka wewe jela Kamiti au Shimo la Tewa au Naivasha kwa miaka mingi zaidi. Kuna mambo ya mahakama. Siku hizi hata kuweka wewe kwenye remand ya polisi huwezi kuweka wewe zaidi ya masaa 48. Yale yote haikukuja kwa njia rahisi. Imekuja kwa jasho na damu ya Wakenya. Na tulikuja mahali papo sisi tuko hapo. Sasa tulipolazimisha hao kukubali tuwe na mfumo wa siasa yenye vyama vingi, haikuwa rahisi. Tukawa na uchaguzi mwaka 92, mliona matokeo yake. Alafu kukaja ile ya 97, mliona matokeo yake. Hiyo 97, mimi na hakika kama hawange ongeza siku ambayo waliongeza kwa sababu ya mvua, tulisema na mvua, Kibaki alikuwa ameshinda. Kibaki ndiye alishinda hiyo uchaguzi. Uchaguzi ambaye imekuwa inaitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK mwambie nyinyi. SK mwambie nyinyi. Kama mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Nimeshashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Mimi najua mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba. Sisi tu funguni saba. Maana tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua. Lakini muhimu ni kwamba Kenya ni mkubwa kushinda sisi zote. What's important is democracy. Democracy is a project. It's not an instant coffee that you brew and drink at the same time. What is important that Kenya remains together. Hakuna haja ya kusema Raila asimame 1927, kama 27 hiyo Kenya itafika pale kama imechomeka. Kenyans need to live between now and 2027. It's now, gharama ya maisha ni juu sana ya Wakenya. Wakenya wanaumia. Bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana. Mambo hii ya ni ufisadi imepanda. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10 point agenda. Na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine unasema Ruto aende, Ruto aende.
Aende alafu nani ifanyike? Mbeleni pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende weke mtu mwingine. Hakuna haja. 27 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku nyingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Maana yake mkiweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika. Mpaka kuna wakati ambaye kazi inafanywa. Alafu baadaye tunarudi tena kwa kampeni. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu tunaona baba ako hapa. Na mimi nilisema, niliuliza Wakenya kama mnataka niendelee. Wakaniambia endelea. Baba endelee, siendelee? Endelee, siendelee? Sasa umesikia? Wamejibu wewe jamaa. So wametoa majibu. So wametoa majibu. Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo wote wanaume wajitokeza. Sio lazima Raila asimame. Raila vile vile anaweza kukaa nyumbani. Umesema Raila ni mzee sana. Si umesema Raila ni mzee sana. Ni baba aendelee asiendelee? Akae nyumbani. Akae nyumbani. Asanteni sana. Mungu awabariki.